Dhidi ya Namungo, Namungo dhidi ya Yanga jana tukishuhudia. Hebu tuanze kuangalia performance ya baadhi ya wachezaji. Ninafurahishwa na performance ya Chadrack Isaka Boka ambaye ameanza nayo msimu huu kuanzia kwenye pre-season. Mwalimu ameonekana kumwamini, lakini hata nafasi anazotengeneza na kuna muda anafunga, jana akafunga. Nini cha ziada amekuwa nacho?
Yes. Yawezekana sasa ni kuizoea ligi. Yes, the way ambavyo anakuwa mwenyeji anajua formality ya kucheza zaidi. Anawatambua opponents, anatambua marefa, anatambua mashabiki pia au mahitaji yao. Lakini overall unaweza kusema ameimarika, ameimarika sana. Kwenye kuimarika kuna kuja na zile tunasema calculation cross, cross ambazo imepigiwa kiwango kwamba zamani ukimwangalia katika playstyle yake alikuwa akienda kushambulia kwa kupitia flanks ya kushoto kule, yeye atamwaga maji tu, yale maji yanamkuta nani?
Ndio. Hajui.
Unakuta ajui, ila yeye kashaondoa mpira kwake. Katimiza wajibu wake wa kupiga cross. Lakini sasa hivi ukimuona unaona cross yake ina macho kwamba inamkusudia, inaenda kuwa assist, inakwenda kuwa pass. Kwa mfano kwa mechi ile ya Simba, kabla ya goli lile unaona mchango wake, kaongeza utulivu, katumia hiyo principle nilosema ya mtwange ya kutwange, kamtwanga pasi ndani, Maxi kamwekea njiani, kaenda kapiga cross nzuri ambayo Kangwanda alipita nao na kuweka mpira wavuni.
Wavuni.
Yes, unaona kabisa kwamba alishiriki mpango madhubuti ambao ulikuwa na impact kubwa kwenye timu. Maana yake game iliamriwa kwenye tukio moja la goli hilo, na yeye umeona ushiriki wake ama uhusika wake kwa maana moja au nyingine.
Nyingine.
Sasa ukirudi jana, baada ya kushiriki kwenye kuasisti, jana ame advance, amekwenda kwenye kuscore yeye mwenyewe. Kuna vitu vingine vichache unavyoweza kuvidefine. Boka ule mpira ulikuwa wa kona. Na kama una kumbukumbu nzuri, sijui kama ulikuwepo siku ile kwenye show yetu ya Sports HQ, kama si Tunu na wengineo, nilioeleza kitu kipya nilichokiona kwa mwalimu wa Yanga ni introduction ya upigaji kona.
Ndio.
Katika mchezo wa Simba kuna kona ambayo Simba walikoswa. Walikwenda kule nje kwenye kupiga kona wachezaji wawili. Umeelewa? Sasa unajiuliza timu ina mahitaji muda huu wa kupiga kona fupi? Sasa katika ile siku ya Simba, ile kona iliyopigwa ilipitiliza moja kwa moja. Umeelewa?
Haikuwa fupi.
Haikuwa fupi, hawakushare wawili.
Ila walisimama wawili.
Walisimama wawili. Na mimi mashaka yangu ni matumizi ya mtu wa pili.
Ni nini kafuata nini pale?
Ni nini? Kwa nini kafuata pale? Manake zile kona zina principles zake. Kuna in swing na out swing. Nani anatumia mguu gani kwenye kupiga kona zake? Hivyo yule mguu wa kushoto anakwenda vice versa na yule mguu wa kulia anakwenda vice versa, kwa maana akipiga itaenda kuanguka far posts, kwa maana ya mpira kukevu. Katika moja ya vitu nilivyobahatika kwenye career yangu nzima ya mchezo wa mpira wa miguu, nilikuwa free kick taker wa timu zote nilizocheza. Walimu waliniamini kwenye kupiga mipira ya faulo, ikiwemo hii swala la corner kick. Kwa hiyo nilianza kujifunza kile kitu kina impact gani.
Ndio.
Na baadaye kwa sababu bado walikwenda wawili tena, nilikizungumza hapa nikasemaje? Yani una outnumber makusudi, yani unamtoa mtu, maana yake unapunguza idadi pale, numerical superiority kwenye boxi la timu pinzani, utawapa faida wale timu pinzani.
Idadi la timu pinzani watakuwa wengi.
Hiyo itakuwa wengi kwa sababu umepunguza mtu ambaye alitakiwa aende pale.
Wewe umemweka kwenye kibendera huko.
Ikoje? Nikajipa nafasi ya kutizama. Umeona jana ilivyokwenda kuzaa goli la kwanza. Goli la Boka la kwanza, yes.
La Boka.
Maana yake walicheza mithili ya kona fupi. Umeelewa? Bado yule aliyoanzisha mpira akaja kupiga kumtafuta Boka. Sasa hapa ndo tunasema mwalimu ameintroduce mbinu ya pili ya timu. Boka anakuwa kama kasaulika kama mtu wa mwisho. Kitu cha kumpongeza Boka ni the way ambavyo aliona kipa ametoka. Yeye ananodi kichwa, tunasema unanodi mtungi, kwamba huyu defender aliyokuwa mbele yangu hawezi kufikia, at the same times kwamba mpira hauwezi kutoka kwenye posti ya juu.
Ndio.
Kwa hiyo uliona kichwa chake kilikuwa kina element ya ufundi mkubwa sana, kwa sababu kipa yeye alitoka kuumana hapa na kina Shalulile, yani hao washambuliaji wanaokuja kwa njia ile ya tunasema kwamba kwenye goal line mpaka kwenye namba, kwenye mstari wa sita, huu ni wa goalkeeper kwenye crosses zinapotoka. Kwa hiyo alikwenda na off timing.
Ndio.
Baada ya kwenda na off timing, mpira ndio kaenda kwa Boka. Boka unaona alivyomakinika, anaenda ana score. Katika siku za nyuma ni nadra sana kumuona mtu kama Boka kwenye eneo lile la ushambuliaji, japo wakati wa kona ndio alikuwa na prefer kuwepo kwa sababu ya kimo chake, hate na msapoti kwamba angeliweza kufunga kama vile. Lakini overall unaweza kurudi kwamba mwalimu ame introduce vitu vingi, na from the first day Katika mchezo wa Simba mimi nilianza kukigusa kile kitu jana, kwa mara ya kwanza kimekuwa na impact.
Ndio.
Maana yake sasa nikiwa nimebahatika kucheza na Young Africans natengeneza game plan yangu, ni sehemu za kuchukua tahadhari unapokwenda kupiga kona, nini kifanyike, umenielewa? Yes, hapa ndo video analyst nafasi zetu zinapokuwepo, kwamba unaweza ukascout mbinu za mwalimu ukaenda ukaanza kujiandaa kupambana nayo.
Sawa. Wachezaji kuna maingi na hatimaye usiku ukafika, na usiku ulipofika tukashuhudia mechi ya Yanga Afrika ambaye alikuwa anapepetuana dhidi ya Namungo. Yanga ni kama alikuwa hana pressure, anajiamini na kikosi alichonacho. Dar es Salaam wanafanya tamasha la kumtambulisha mchezaji, wakati huo huo kule Lindi wanatafuta alama tatu muhimu na kote wakafanikiwa kukamata. Dar es Salaam wamekusanya kiasi cha milioni 250 kinatajwa.
Naam.
Ni faida kubwa sana ambayo ameipata from nowhere, idea tu ya ghafla. Lakini vile vile kule wamekusanya alama tatu muhimu na magoli matatu. Wamescore vizuri sana jana ticha. Tuanzie kwenye performance, utambulisho wa mchezaji ni baadaye kwenye sajili pale tutagusa.
Ndio.
Lakini Yanga jana imecheza kikubwa au Namungo alikuwa dhaifu zaidi ticha?
Hapana. Namungo alibatwa kwa level yake, hususan hafu ya kwanza ambao kulikuwa hakuna goli. Yani alibato serious kwamba bwana yeye ndo level yake ya kubato, lakini kipindi cha pili mambo yakaanza kujitofautisha kati ya upande moja na upande mwingine.
Mwingine.
Quality of players, technical staff inakwenda kudecide ile game. Yes, inakwenda kudecide kwa sababu kwenye yale mazingira utajiri wa wachezaji una maana unaweza ukaorodhesha wachezaji 11 wa kwanza na ukawa na the same quality nje, wameshindwa kuanza kwa sababu tu hamwezi kucheza juu ya wachezaji 11. Yes, hii katika sheria, katika 17 law of the game namba 3 ndo inazungumza players, alafu namba 4 inazungumza player equipment.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye namba 3 jinsi ya kuorodhesha wachezaji, unaweza ukawa na wachezaji wazuri 20 ambao umetaka wahusike na mchezo husika, lakini sheria inakutaka uanze na 11. Kwa mfano angalia Mudathiri ambaye alikuja from, yes, substitute, alikwenda kuchange dimension ya team.
Kuingia.
Maana yake sasa ukirudi ukawaangalia Namungo, ushakuwa na Buswita ndani, ushakuwa na Masawe, umenielewa? Ya, maana yake yani wale catalysts ambao wanaweza kubadili matokeo tayari umewaanzisha, game imebalance katika uwiano ule ule. Maana unakuwa huna extras, huna kitu cha ziada zaidi cha kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Young Africans walikuwa na plani ya pili ya kuingiza baadhi ya wachezaji wanakwenda kubadili timu na kweli ikawa hivyo. Japo nguvu kubwa zilitumika kwa Namungo kwenye hafu ya kwanza, tunasema ilikuwa ni intact game.
Ndio.
Pamoja na intact game bado Young Africans walipata nafasi, hawakuwa clinical enough. Pamoja Shalulile kufunga goli zuri, lakini pia mwanzoni alipoteza nafasi ambayo ilikuwa ni nyepesi, labda unaweza kusema kwa striker wa type yake.
Okay. Na binafsi nimeona makosa ya Shalulile si hiyo goli moja pekee labda ilokosa. Nimeona kama kuna nafasi angeweza kufunga magoli hata matatu kwenye mechi ya jana ticha. Lakini bado kuna hizo sintofahamu, ni binadamu na ni mchezaji anakosa.
Naam.
Najaribu kumtoa jina la Shalulile, najaribu kumvisha jina la Dumbia au mchezaji mwingine mzawa, angekosa vile kama Shalulile alivyokuwa anakosa jana.
Naam.
Sijui ingekuwaje mitandaoni.
Sasa kwenye principles za football, situation kama ile inaweza ikakukuta ukapoteza nafasi, lakini mwisho wa siku kwenye scoreboard au score list, score sheet, wewe pia umeonekana umefunga, inafuta baadhi ya makosa ambayo yalionekana mapema.
Ndio.
Yeye alipoteza nafasi moja, tuwe wazi, ilionekana ni nafasi nyepesi ndani ya mchezo, lakini akaja kufunga goli gumu baada ya makosa ya mlinzi wa Namungo, Magige, Frank Magige.
Wa Namungo. Frank Magingi.
Yes. Unaangalia kuna kitu alikifanya Shalulile ni cha kiufundi sana sana sana.
Kipi mpwa ila leo bendi ila.
Yes, alivyo kuna principle tatu za kuutunza mpira pale unapokuwa na opponent. Kuna principle ya kwanza tunasema ku hide, principle ya pili tunasema ku screen, alafu principle ya tatu tunasema ku keep. Sasa katika hizi principle tatu, best principle ni ile ya wewe mchezaji kukaa katikati, opponent akawa kulia, mpira uko kushoto. Sasa ukimwangalia Shalulile baada ya yule bwana mdogo Frank kufanya ile kosa, kosa lake la kwanza linaanzia wapi as defender?
Ndio.
Akustopisha ule mpira wakati amepewa back pass, akataraji mpira upite kwanza mbele ndio austopishe. Maana yake wakati anafanya kosa hilo la kwanza la kutokuumiliki mpira yeye, akataka mpira akimbizane nao, anakosa kufanya check shoulders, ball in ball out, kuangalia kulia na kushoto. Walimu wa zamani Walikuwa waturuhusu sisi tufanye hayo. Yaani ile check shoulder anakuona kama una wasiwasi, utasikia huyu bwana ana mapepe moga moga kama kunguru.
Okay.
Kumbe kwenye principle ya mpira ndio kitu muhimu cha kuanza nacho, check shoulders, ball in ball out.
Ya mpira.
Wakati gani mpira uko mbele ya umbo lako kwa maana ya torso, lakini wakati gani mpira uko nje ya wewe, ndio tunasema ball in ball out.
Ndio.
Sasa ball out inapokuwa nje ya bega yako, manake lazima upepese macho, ugeuke utizame, ugeuke utizame, manake kama side mirror vile. Sasa wakati ambapo Majige ame lose control, kwa maana Frank ameshashindwa kumiliki ule mpira, na aliona kosa jingine la kwake ambalo alilifanya ni kuachama yule, yani kushtuka kwamba nimekosea.
Kustuka.
Sasa muangalie Shalulile anafanya techniques gani.
Okay.
Anaingia anambana kwa body, ana bend kushuka chini, lakini mpira unakuwa kwenye possession ya mguu wa kulia, wa kushoto.
Yeah. Wa kushoto.
Wakati huo analiona goli katika upande ambao sio rafiki kwa 100%. Ndio maana yes, ndio ana curve far post.
Ndio kuficha sasa mpira huko huko. Okay.
Maana yake Frank pale hata angetaka kucheza sliding tackle, angetaka kufanya nini, asingefikia mpira ambao uko upande wa pili. Pale ndo experience ya mchezaji unapoweza kuiona. Kwa hiyo goli lile Shalulile analifunga kwenye uzoefu sasa na ukubwa wa profile yake, na unashabiana na goli ambalo amelifunga kama introduction kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Kuiona. Bana, bonge moja la goli pia ni zuri, lakini mbali na hivyo hata goli la Namungo nalo ticha kulizungumzia.
Wow, goli zuri sana. Goli zuri ukianza kuona kabla ya kulifunga. Nakumbuka hapa mwalimu wangu ametangulia mbele za haki, Ahmed Mumba.
Ndio.
Yes. Ahmed Mumba si tulibahatika kupanda naye tukiwa Nazareth, alikuja kufundisha tukiwa daraja la kwanza, tukaenda naye ligi kuu. Alikuwa anasema zile pasi anaziita mtwange akutwange, yani wall pass, kwamba mimi napita mimi. Mwangalie yule bwana mdogo Lukindo.
Lukindo.
Yes, namkumbuka performance yake akiwa Ken Gold ile.
Okay.
Yes, katokea kwenye flanks ya kulia, japo Ken Gold alikuwa anamtumia kwenye flanks ya kushoto. Kaicheza ndani, kapita, yuko yani na movement ile kwamba mimi nataka yani kituo changu cha kwanza kikawe kwenye box.